Bwana, wananiita Mkojani bin Darwesh Tara Bushi Kifaru balozi kutoka Vikindu New Village. Vikindu New Village, ukifika pale Vikindu mwisho unapiga simu namba, utapata usafiri wa kutoka pale mpaka mradi ulipo. Na uzuri wa mradi huu wa Vikindu New Village una huduma za kijamii. Nikisema huduma za kijamii namaanisha kama vile umeme, maji, hospitali pamoja na nyumba za kuabudia.
Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Baba, kuna vitabu vitakatifu vilishawahi kuandika juu ya amri 10 za Mungu. Katika zile amri 10 za Mungu kuna amri ya 6.
Naijua hiyo, usizini, usitamani mke wa mwenzio, usitamani cha mwingine.
Safi. Na kazi hapo hapo kwenye amri ya 6. Hamna kitu nakiogopa kama kuzini babangu. Ni sawa kwa sababu ni mtoto wa kiume, lakini pia nina hisia na mihemko pia. Kuna muda mwingine nashindwaga kujizuia.
Si unakula unashiba, unatengeneza protini wewe. Kila kula masamaki samaki hapo. Yana mafuta yale.
Kwa hiyo kuna swala ambalo nimelileta mezani ambalo kama baba yangu ni lazima nikwambie. Unajua ukitoa wewe kuwa baba yangu, wewe pia ni pacha wangu, msiri wangu, mshauri wangu na ni mtu ambaye hujawahi kunishauri kitu cha negative. Siku zote wewe ni mtu wa kunishauri kitu cha positive tu. Sijajua kama ni mapema au sio mapema, lakini kusema cha kweli baba, natamani kuitwa mume.
Mie nikuite mume. Yaani mie nikuite wewe mume.
Sio wewe kuniita mume.
Sasa unamwambiaje babako anatamani kuitwa mume wakati tuko wawili? Yaani nani akuite wewe mume hapa?
Kuwa serious basi.
So kuwa serious na kuelekeza nitakutwanga makofi. Niwe serious vipi sasa? Wewe unazungumza na baba yako. Unajilimbwasa, unamwambia baba natamani kuitwa mume wakati tuko mimi na wewe kwenye kikao hiki hakuna mtoto wa kike. Nani wako kuitwa wewe mume kama sio kunuzunguka kunambia vitu vya kipuzi?
Basi itakuwa nimeongea lugha mfanano tu. Yaani namaanisha nataka kuoa.
Kuoa.
Ndio.
No. Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare, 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 tarehe moja. Tare, tare, tarehe moja. Oh, tare, tare, tarehe moja. Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Mwanangu umewahi hata mandevu hayajakutana.
Amna, unajua
We ni mdogo.
sawa, lakini kusema cha kweli hata Waswahili wenyewe wanasema kwamba kwenye mtu kunakuwa kuna riziki yake pia. Kwa hiyo ninavyoamini labda nikiwa na mwanamke ndani kuna riziki zangu zinaweza zikaongezeka na milango yangu mingine ya riziki inaweza ikafunguka pia baba.
Unajidanganya baba. Hakuna riziki yoyote inayoongezeka ila cha moto utakiona. Anyway, kwa sababu ni jambo la kheri na vitabu vyetu vyote vitakatifu vimeandika kila mtu awe na mwenzake na tumeletwa duniani kwa ajili ya kuujaza ulimwengu. Mimi sina kipingamizi juu ya hilo, nipo tayari, kwa sababu hata mimi kipindi nakutafuta wewe namuoa mamako sikuwa na utajiri wowote. Mimi harusi yangu nilipeleka kwa mjomba wangu, tulikodisha kiteksi pamoja na kijihaisi mbele nyumbani kabisa. Mjomba wangu mwenyewe sio tajiri, ana chumba na kijisebule na choo, tukabanana humo humo na tukapiga shughuli.
Kweli kipindi hicho naambiwa ikigoma hakina lazima oni zinatosha ile pi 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 oe.
Yaani ndo tulienda kama Kigoma kama honi, yaani kikubwa ni kanzu kanzu tu, au sio bwana?
Kweli.
Kwa hiyo jambo hilo mimi nimelipitisha na nikutoe hofu kijana wangu. Labda nikuulize, mchumba unaye?
Ndio. Mchumba nina hili swala mpaka nalileta mbele yako ujue lilishakuwa na process hapo nyuma.
Wa kike huyo mchumba?
Vipi?
Safi tu kaka.
Hakijaiva tu.
Ndio kwanza nimebandika jungu la ugali sasa hivi nimetoka kuipoa mboga.
Dada, mimi nina njaa leo ujue.
Sasa hivi
Hmm? Ah. Dada, hivi unajua leo tarehe ngapi?
leo tarehe 1.
Tarehe 1 eh? Au una kumbukumbu yoyote? Okay. Samahani, na maongezi kidogo na wewe.
Sawa. Kwa hiyo maongezi tunaenda kuongelea ndani au tunaongelea hapa hapa?
Hapa hapa.
Nakusikiliza kakaangu Samofi.
Dada, samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Ila nataka niongee na wewe tu vitu vya maana sana. Tarehe 1 ya leo imenikumbusha mbali sana mimi. Zaidi ya miaka 10 iliyopita. Namkumbuka marehemu mume wako Sheikh Said Kisweswe alipotuaga katika dunia hii.
Sasa kuna mchumba wa kiume
Na manake dunia imeharibika hii. Lazima mzazi ufanye investigation, ujiridhishe mchumba unaye wa kike, na kama wa kike ana maadili ya kuwa mchumba, hana tatuu mwilini.
hana tu wala bleach.
Ah, huyo safi, huyo tunatoa hela yoyote. Unamleta mtu poka sawaka bwana, kajichora chora kichwani ana mabrichi. Ah, hao bwana atatusamehe bwana.
Mm.
Wafute ndo waolewe bwana, watalaumu watu bure. Futeni matatu yenu na mabrichi, wachumba wapo kibao. Na usio bwana.
Kweli baba, kuna kanyimbo fulani hivi kipindi nakuwa nilikuwa nakasikia sana kwenye maredio.
Mm? Mm.
Kanaimba upweke unauma, upweke unauma. Unajua ni muda mrefu sasa hivi mzee wangu kuna upweke ambao hata mimi mwenyewe na kuona unaupitia ambao sio wa kawaida. Hivi unaonaje baba, na wewe pia ukatafuta mwanamke ambaye anaweza akawa mama na akaitunza familia yetu hapa nyumbani?
Mm. Yupo hana muda mrefu, wala usinifundishe hivyo hivyo, ndo sehemu ya vitu vyangu.
Unajua wewe kama ni mchezaji John Bocco, yaani bado uko vizuri.
Mm. Hapana bwana. Rudishe rudishe hata kwa Kabwiri. Kabwiri. Ah, hawa watoto wa sasa hivi
Kwa hiyo mimi ninachokushauri mzee
hawa Simba sijui hata mmoja. Ndiyo bwana.
wangu, mimi naona na wewe ungetafuta mama.
Limekwisha hilo. Limekwisha. Don't worry. Don't worry my friend.
Basi
Don't worry. Don't worry. Don't worry.
wewe ndio wanasema Tom Melija, Tomaso, I love you daddy.
Dada, najua ulikuwa unampenda sana mume wako na mume wako alikuwa anakupenda sana wewe. Mlikuwa na mapenzi ya dhati. Lakini dada, hivi vitu vimekwisha pita. Vimepita. Pole, najua labda nakutonesha kidonda, najua labda nakukumbusha mbali, lakini hatuna budi sasa ya kusahau, tuanze maisha mapya. Dada yangu, wanaume wangapi wanakuja hapa kutoa posa na wewe unakataa? Unakataa kwa majili ya kwamba bado una kumbukumbu ya mume wako. Lakini hapana, Mungu hakosei. Mungu akikupa kilema lazima atakutafutia mwendo tu. Dada yangu, unahitajika sana kuolewa. Hivi unavyokaa peke yako, mimi naamini kabisa unachuma dhambi. Na dhambi hii unaweza kusababisha hata marehemu shemeji yangu Bwana Saidi Kisweswe akawa anaingia kwenye hii dhambi. Wewe unahitajika kupata mwenza sasa hivi, ukakae uanze maisha mapya. Lakini hivi utavyosema kwamba unakaa wewe unamkumbuka mume wako, lakini wewe binadamu unakula unashiba, chakula kinazaa protein, unahitaji kukimu haja zako. Unafanyaje? Ndio utakuwa unatoroka toroka hapa nyumbani, unafanya hivyo, utakuwa unachuma dhambi. Dada, umefika wakati sasa hivi uolewe.
Sikufukuzi nyumbani, lakini najaribu tu kukuelekeza na kukuambia kwamba sasa hivi unahitajika kuolewa. Hata tupotoka nusura ya mwanaume yote kuja hapa, basi kubali. Si umeelewa dadangu?
Kaka,
Sina nia mbaya lakini
mimi nimekusikiliza na nimekuelewa sana nia na malengo yako juu yangu. Najua kaka hutokaa kuniombea mabaya dadako hata siku moja.
sana sana.
Ila kaka, mimi sio kama sitaki nusura, sio kama sitaki ndoa. Kilichokuwa kinanifanya mpaka nakataa wanaume sio kama hawafai kwangu, la hasha. Ila nilikuwa nahofia. Mimi nilikuwa siwezi kumjua baba bora kwa mwanangu, ndio maana nilikuwa nakataa mwanaume yoyote katika maisha yangu. Ila kwa kuwa mjomba wako kakua na tayari Mwenyezi Mungu kamjalia kashavunja ungo, tayari kashakuwa dada na msichana anayejielewa. Kwa malezi yako kakaangu na malezi ya mimi mama yake. Kwa sasa hivi mimi nipo tayari tu kuolewa. Ila sasa katika moyo wangu nimeweka nadhiri ya nafsi yangu, sitotaka kuolewa mimi kabla ya mwanangu Shamira kuolewa. Kwa hiyo nataka kwanza niozeshe mtoto, nifurahi na mimi, alafu mimi ndo nije kuolewa.
Ila dada, hakuna kitabu ambacho kimeandikwa hivyo. Ndoa ni riziki ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana riziki zake. Si umeelewa? Haya, amekuja mwanaume anataka kuoa wewe kwanza kabla ya mjomba wangu, itakuwaje? Umeona eh? Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Sisi sio watabiri wala hatutoe riziki sisi. Yoyote atakayeanza kuja kuolewa basi tufungue. Tuwe na nia tu. Akiolewa mpo wangu, basi wewe utakuwa na nafasi ya kucheza shughuli ya mwanao. Ukianza kuolewa wewe, basi mpo wangu na mimi tuko na nafasi ya kucheza shughuli. Sijui umeelewa dadangu.
Nimekuelewa kaka. Basi mimi katika moyo wangu hapa nimekunjua nafsi.
Haya, niambie wewe, unataka mwanaume wa design gani? Akija ili nipokee barua yake au una mwenzako tayari?
Kaka ashakumsi matusi.
Sawa.
Mwenzangu ni nani?
Ndio nilikuwa natenda dhambi hapo. Wasiwasi wangu ni huo kwamba hapa sasa ndio nilikuwa natenda dhambi. Sawa. Yalopita si ndwele, tugange ajayo. Ongea naye. Kama iko tayari, walete barua.
Kweli
Dada, mimi niko tayari kukopa, kunyang'anya, tufanye shughuli. Mimi nina watu. Si umeelewa? Nina watu. Wala usihofu kwenye hilo dadangu.
nitaongea naye na wala hatokataa, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kipingamizi kwake.
Haya, kisha naomba nisongee ugali kwa sababu saa 10 na kikao kidogo kwa kile changu.
Leo nayahusudu mapenzi wenu nikutegemea, hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea.
Mpenzi wangu Mkojani, nimetoka nyumbani kwa haraka haraka kwa ajili yako baby. Nimekuja kukusikiliza.
Nia na madhumuni kukuita mchumba wangu, ilikuwa tunaweza kuongea kwenye simu kama ulivyokuwa unataka, lakini nikakwambia tuonane ili niweze kukufurahisha. Leo ni siku ya kufurahi, kwa sababu hili jambo ulikuwa ukilitaka muda mrefu. Lini unaleta nusra? Lini unaleta barua? Lini unakuja kujitambulisha nyumbani niweze na mimi kupata mume? Kwa hiyo nikakaa nikakuchunguza, nikaona huna dosari, kwa sababu sikutaka kukurupuka. Nilitaka nioe mtu ambaye sitaweza kumwacha katika maisha yangu mpaka kifo kitakapotutenganisha. So
Mpenzi wangu, kwanza nashukuru kwa kunitoa hii homa, maana nilikuwa na homa kwa sababu ya simu yako. Pili, nashukuru kwa kunipa maneno mazuri ambayo mimi nilikuwa nayataka siku yoyote uyaseme kwa kinywa chako na nafsi yako ikiwa imeridhia.
basi wewe ujiandae kuwa mke wangu wa halali, ufikishie taarifa familia, na nitasubiria maelekezo yako siku ya kuleta barua mtakapokuwa tayari mmeshajiandaa.
Mungu wangu, mpenzi wangu, Sitaki kukuwekea siku, sitaki kuweka pingamizi. Kila siku jambo la heri linaenda kwa heri tu. Mimi niko radhi hata sasa hivi hapo niambie mimi niende nyumbani ili nikamwambie kaka ajiandae, kuna mgeni anakuja.
Basi hamna shida, simu zitaita.
Basi mimi naondoka nyumbani.
Hamna shida. Ili jana mke nalipenda ili wallahi, yani kwani moyo wangu linanitumbuiza balaa.
Dingi bisho, dingi bisho, dingi bisho, dingi bisho. Vipi mzee wangu?
Safi, yani umepishana na mamako sasa hivi.
Alikuwepo hapa?
Yani sasa hivi hapa leo kaja na wewe naye umetoka. Yani hauna upepo naye.
Kapitia njia gani?
Kapita hivi.
Leo unayohusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare